Naitwa Fundi Baramo kutoka Nachingwea, Tanzania. Napenda kusikiliza na kuangalia Subra Media ambayo inafanya vizuri. Unatizama vitu vya kisasa vipya vinavyotokea wakati huo huo, huwa unakifuatilia, unapata matukio mapya pia. Tuendelee kuangalia Subra Media, kuangalia mambo yanayoendelea kila wakati na kila saa kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Karibuni sana ndugu wapenzi watazamaji wetu katika Subra Media. Kwa wapenzi wote wanaofuatilia kipindi cha maisha yangu, leo nipo katika kitaa cha Majengo D. Leo nimekuja hapo kwa ajili ya kuletea mwendelezo wa mastori au masimulizi mbalimbali, na sio kitu kingine tena. Hii leo nimekuja kuwaletea simulizi ya mdada mmoja ambaye anaweza akatoa simulizi itakayogusa maisha yako. Tujue inahusu nini, inahusu maisha, inahusu mapenzi, inahusu uchumi au kitu kingine. Mimi naomba tufanye maandalizi ya kuelekea kule tunakoelekea, na anayeongoza kipindi hiki sio mwingine ni mimi Kizito, presenter mwenye njaa. Tuelekee. Ndugu watazamaji wetu, tumeshafanikiwa kuingia katika location moja kwa moja, location ya yule mtu ambaye nimekuahidi kwamba nakwenda kukutana naye katika kipande hiki cha Majengo D, na moja kwa moja nikufikishie kwake ili tuweze kufanya naye mawili matatu. Mdada, mambo vipi?
Poa, mambo mzima, kwema.
Fresh mzima? Niko fresh. Bwana, watazamaji wanataka kujua wewe ni nani na kipi ambacho leo umewaletea, kwa sababu tuliwasiliana na nimeweza kuingia katika pande hizi hapa. Naomba uwatambulishe wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Consolata Basili Majogo, napatikana hizi pande za Majengo D, wilaya ya Nachingwea.
Sawa, wamekusikia, lakini mimi ningeomba ungegeuza kiti kidogo ili watazamaji waweze kuona vizuri. Nafikiri hapo watazamaji watakuwa wanakuona vizuri sana. Umetuletea nini leo?
Nianze moja kwa moja katika historia yangu na kitu ambacho sitaweza kukisahau kwenye maisha yangu. Ni hivi, mnamo mwaka 1900, no, elfu moja na elfu, mwaka 2004, 2004. Ilikuwa mwezi wa pili, wakati naishi Dar es Salaam.
Ndio.
Kutokana na mazingira niliokawa naishi pale nyumbani, nilikuwa naishi kama mtoto, ila kulikuwa na mdada wa kazi ambaye tulikuwa tunaishi naye. Yule mdada naye sitokuja kumsahau kwa majina, anaitwa Edita. Jina moja Edita, ni Muhaya kutoka Bukoba.
Samani, ilikuwa ni vema zaidi ukazungumzia kwamba Dar es Salaam ulikuwa unaishi kwa nani, ambapo mwenyewe unazungumzia kwamba ulikuwa unaishi kama mtoto, ulikuwa unaishi na nani?
Kipindi hiko nilikuwa kwa dada yangu, Mikocheni B, TPDC.
Sawa. Sawa.
Basi sasa kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nayaishi pale, ilikuwa ni mtoto wa nyumbani ambaye sitoki toki nje. Kwa hiyo mimi kutoka kwangu, yule mdada wa kazi akiwa anatoka ndo waga na mimi namfuata. Tunaenda dukani tunarudi, tunaenda dukani tunarudi. Na wakati huo kipindi hicho nilikuwa nachukuliwa na kaka zangu naenda kunyolewa, yani kunyoa, tunaingia saluni tunanyoa, tunarudi. Pia kuna kipindi babangu mzazi alitoka Mtwara, kipindi anaishi Mtwara, alitoka kule alikuja kule Dar es Salaam, tukamsindikiza kwenda kunyoa na kakaangu, tukaenda kwenye hiyo saluni.
Ndio.
Kweli katika kunyoa pale wakawa wanapiga tu story na babangu. Yule mnyozi na baba wanapiga tu story, wapi mzee, sijui naishi Mtwara, sijui nini, wanataniana, nataka nije kuoa na kadhalika hivi. Wanataniana, njoo tu mimi na mabinti wengi, sijui nini, wanaongea kama masiala. Kwa hiyo pale wanataniana taniana na mzee mpaka walipomaliza kunyoa tukaondoka. Ila sasa kitu ambacho sasa kinabeba story nzima. Kipindi tunaendaga dukani na yule mdada wa kazi ambaye nilizoea kumuita tu auntie. Tunaenda dukani tunarudi, anapitiaga pale saluni, wanaongeaga kilugha na yule kaka wa saluni ambacho mimi sikielewi, wanaongea Kihaya.
Ndio.
Wanaongea sielewi, tunapita tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Sasa hiyo siku moja kweli kama kawaida tumetoka zetu ndani, tumeenda nje, tumefika mpaka kwenye ile container ya saluni, kwa sababu ni container ndefu 2 kwa 1 double ile.
Zile zinakuwa futi 40.
Lakini sasa kwa nyuma, yani ile container huku pa mlango wa saluni. Kwa hiyo container imeenda kwa nyuma kule kuna kichemba fulani kama kimlango. Kwa Kwa hiyo akazunguka moja kwa moja, mimi namfuata nyuma. Tumezunguka kweli tukafika kule. Tumefika tukaingia ndani. Kuna siti za kukaa kabisa, tumekaa. Wamesalimiana kama kawaida yao na mimi nikasalimia. Ndo anti akaniambiaje, nakuja sasa hivi, wewe unakunywa soda gani? Ananiambia mimi. Wakati huo ndani tumemkuta mtu mmoja, ni yule mkaka kinyozi yule ambaye mimi namfahamu kwa sura, so tumekuwa naendaga pale.
Kinyozi yule.
Basi akaniambia unakunywa kinywaji gani? Nikamwelekeza soda. Akaondoka anti, tukabaki wawili. Akaniambia kwani wewe kwako wapi? Babako nani? Sijui, akaniuliza uliza tu pale maswali ya ajabu, yani ndio hivyo maswali tu ambayo yani basi akatoka. Mara akarudi. Hakuchelewa, ametoka mara moja akarudi. Alivyorudi mle ndani amenikuta. Amenikuta hakuwa hana mazungumzo, hajaongea chochote. Kiukweli alivyokuja amekuja tofauti. Yule kaka mimi aliniingilia, yani kwa tafsiri ya kawaida
Pole sana.
Asante. Basi na mahali niziba na mdomo siwezi chochote, kweli aliniingilia. Na kipindi hicho mimi na miaka 19. Umri wa miaka 19 wa kipindi kile na umri wa miaka 19 na sasa hivi tofauti. Kipindi kile mimi nilikuwa sielewi chochote. Yaani sielewi chochote, nilikuwa kama mtoto. Japo nilikuwa ni mtu mzima nimevuka umri. Basi na woga niliokuwa nao kutokana na mazingira niliokuwa nayaishi pale nyumbani. Kwa kweli pale nilifadhaika. Baada ya muda kama dakika 15 hivi yule anti alirudi. Amerudi amenikuta mimi nalia tena kimya kimya, sitoi sauti.
Samahani kidogo kwa dada Consolata. Pole kwa sababu ya hilo lililokutokea. Lakini wakati hili linatokea na ulisema mlikuwa wawili tu kwenye lile eneo la saluni au lile container lililowekwa, hakuna nyumba yote ya karibu
Hapana, pale ni sehemu tu ya maduka tu, makontena tu yamejipanga, na ili kontena ndio lilikuwa la mwisho.
na ilikuwa limejificha.
Kwa mbele kidogo, hapana, ilikuwa barabarani, barabara kubwa kabisa. Na mbele kidogo kulikuwa kama na godown, yani li godown tu limekaa. Basi akaniuliza, sasa mbona unalia? Mimi sikumwambia, nalia nalia nalia. Basi nyamaza, ananifuta kabisa mwenyewe machozi, pole, nyamaza, pole, nyamaza. Akanishika mkono tukaondoka. Njiani
Wakati huo yule kaka yuko wapi?
alitoka nje.
Na anti alivyorudi yeye kumkuta.
Yani pale yule anatoka na anti anaingia. Yani kama wanapishana hivi. Basi njiani ndo ananiambia, ananiuliza, kwa hiyo wewe umeumia? Sasa hivi kinauma nini? Si ananioji, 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 anasema usiende kusema nyumbani, ukienda kusema nyumbani wewe unamjua shemeji yako, ndio kipindi hiko huyo shemeji yangu sasa hivi ni marehemu.
Wakati huo hujamwambia chochote, anakuuliza wewe maswali.
Ananioji. Yule shemeji yangu ni marehemu sasa hivi akiitwa Godu ni Kagumba, ni Mkenya, Mjaluo, kwa alikuwa mkali mkali, anamjua vizuri, anasema sio unamjua shemeji yako. Ukienda kumwambia wewe, yaani ukienda kumwambia wewe anaweza kufanya kitu kibaya yule, sijui na nini. Kweli akawa ananitisha njia mzima mpaka tumefika nyumbani. Tumefika nyumbani, akaniambia mbona nenda kaoge. Kweli mimi kwenda kuoga, nikabadilisha nguo, kaendelea na mengine. Ila sasa ikawa yuko Bennett sana na mimi tofauti, yani ukaribu ule.
Toka litokee lile tukio.
Na yule alikuwaga anakuja na kurudi halali. Anakuja na kurudi, anatoka jioni saa 12:30 saa 1. Basi ikawa akitoka na mimi ndo naingia kulala. Yaani sina muda tena. Basi asubuhi akifika hivyo hivyo ananiita njoo anti. Akawa yani kama ananichukua rekodi zangu hivi. Basi na mimi kweli sikumwambia yoyote. Kwanza nilikuwa naogopa kile kitendo cha nilikiogopa.
Na uenda labda hata aibu.
Ehe. Akili aibu sikuwa nilikuwa naogopa. Yaani uoga. Basi tukaendelea kuishi vile. Siku ya siku akaniambiaje? Akaniambia we, unajua inabidi unywe dawa. Tumbo ile inawezekana likakuuma hilo. Inabidi unywe dawa. Kwanza inabidi upime kwanza. Kweli akaja, yani leo ndo nagundua kumbe ilikuwa kipimo cha mimba. Mimi niliona kama kidudu tu. Kaja pale na vifaa vyake akanielekeza kila kitu. Kwa njia ya mkojo akanielekeza kila kitu nikafanya. Kweli baadaye akaja kuchukua vile vidude akapeleka alikopeleka, mimi sijui chochote. Baada ya kama siku mbili siku tatu akawa ananiambiaje, inabidi unywe dawa isije ukaumwa tumbo. Na mimi kile kitu au kile kitendo sio sikifahamu. Kwa hivyo naambia inawezekana kweli nitaumwa. Kwa sababu siku ile nilihisi maumivu. Kwa hiyo inawezekana Nikapata ugonjwa wa tumbo kweli. Unaona? Mimi akaniambia vile, akawa ananiletea vimiminika. Ananiletea vimiminika, mimi nakunywa. Ila ni vichungu. Nikinywa natapika. Yaani kila nikinywa natapika. Yaani ameniletea zaidi tofauti tofauti. Awamu tofauti tofauti na aina tofauti tofauti, kama mara nne mara ngapi mzima. Ananiletea vile vitu ila natapika. Basi baada ya muda kidogo umepita, yule anti akaacha kazi. Akaacha kazi.
Naitwa Ena, nakaribisha kufuatilia Subra Media.
Aliachishwa au aliacha?
Aliacha mwenyewe. Akatokomea. Mimi nikaendelea pale na maisha. Tumeishi, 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 afu bahati nzuri sasa. Baada ya lile tukio sikuwa na hali nyingine tofauti ninayojihisi katika mwili wangu.
Unaona kawaida.
Niliona kawaida tu. Siku zinazidi, siku zinazidi. Mpaka kufikia mwezi wa, hiyo ilikuwa mwezi wa pili. Kufikia kwenye mwezi wa saba. Mwezi wa saba. Kulikuwa na hoja fulani tu kifamilia pale nyumbani. Yule dada yangu alikuwa na ugomvi na mume wake. Wakaja wazazi wake kutoka Kisumu huko, wa mwanaume.
Wazazi wa nani?
Wakaja kule Dar es Salaam, kukawa na vikao vikao nini kuhusu kesi yao ya ndoa hiyo.
Kisumu Kenya.
Walitoka Kenya. Kwa hiyo sasa baadaye ikatakiwa wale wazazi wazee wale waondoke na vijukuu vyao. Kasema watoto hao wadogo wanaondoka huko, nani wamemzoea. Kwa hiyo ilitakiwa mimi niondoke niende kule
Da, itakiwa utie maguru Kenya hiyo.
Kenya. Kwa hiyo sasa kabla ya zile process hazijafanyika na mimi naendelea kuishi pale. Tumeishi, tumeishi, kuna kipindi nikatoka kwa dada yangu katika huu ugomvi wa dada yangu na mume wake, mimi nikatoka nikaenda kukaa kwa babangu mkubwa. Tumeishiishi pale, tumeishiishi, na wakati ndio process za kuondoka ondoka pale zinakaribia. Ikafika hatua nikajihisi mwenyewe niko tofauti.
Kuwa na subira, sasa imewadia. Nadhani sanaa na michezo mtasikia. Subira Media, wote tuko pamoja toka long time ago, sasa tuko hapa. Nadhani wengi wenu mtaenjoy kuvipata vipindi mbalimbali vya kila maisha, siku mchana, kila kukicha. Akoba name of Mtata ako mliso baba, usio Subira Media, pamoja wote tuko pamoja.